Mara ngapi? Hii ni Radio Jambo, bustani la Masaji Pani. Good afternoon. Nafurahi kwamba tuko pamoja, ila tu kwamba unawasha redio sasa hivi nasema asante sana. Karibu sana katika kitengo cha mwisho, kitengo cha ILIKUAJE. And yes, niko naye John. ILIKUAJE?
Mm.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibia mic tafadhali, alafu paza sauti yako kidogo eh.
Sawa sawa.
Tushapiga hii off air.
Yeah.
Tunaenda nayo teka teka eh.
Teketeke.
Paza sauti, zungumza kama mtu umekula lunch?
Yeah. Lunch.
We John, hebu John ongea na power.
Bado bado masaa haijafika lakini siwezi shindwa kuongea.
Ehe. Okay.
Eh, anyway, hapo.
Yes, karibia mic tafadhali. Bas, karibia. Ah, hivyo ndivyo unaongea.
Sawa.
Usitoke hapo.
Haya, poa.
So John, really what's your story? Story yako ni gani?
Mm. Mi ni msee nimezaliwa Korogocho, nimetoka Korogocho, nikakuja side za City, tukaanza kutulia huko, hapa, kutulia huko na mathe, nikaanza nini, nilianza gum kitambo, nikiwa mdogo, 92 nilikuwa navuta gum.
Mhm. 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 Mhm.
Saa kukuja City nikaanza kubadilika, nikaacha gum, nikaandikwa job ya kusanifu nguo, kutengeneza ndom. Na mtu nilikuwa namtengenezea ndom.
Mhm. Mhm.
Na kitu kama nikiwa na 17 years nikaanza kuiba sasa.
Eh.
17 years nikaanza kuiba.
Mm.
Nakumbuka siku moja nikaiba bike fulani ya mzungu.
Mm.
Wasee wa mtaa hapo sasa. Kuna msee alikuwa amepatiwa sasa nikachukua bike yake nikaenda nayo. After ule msee kunikuta, mathe akaniambia hata usimpige nini nini msipigane wewe fanya hivi. Wacha wakupeleke hapo city karao mimi ndakukujia. Juu mathe maybe alikuwa ananitoa.
Mm.
Sasa hiyo siku mathe akakama akaniambia nataka ujue kule wanaume wanaendaga.
Mamako.
Sasa mathe akaona juu mathe alikuwa ameona sana nimeharibika zaidi. Juu tulikuwa yenyewe nilikuwa nimeharibika zaidi. Mathe akanipeleka sasa nikapelekwa industry area. Nikakaa kaa kiasi huko sasa nikakuwa sasa ni industry area pia ikawa badala ya nikuwe mzuri sasa ndio inaniharibu juu prison. Prison haiwezi rekebisha msee. Prison.
Unajua sio wewe peke yake ambaye nimekuhoji ukizungumzia kuhusu jela, na wengi wanasema kwamba unapopelekwa jela mara nyingi huwa kwanza unatoka kama uko sugu, yaani unakuwa mbaya kuliko jinsi ulivyokwenda.
Mm. Sana. Eh, eh.
Ni nini hufanyika kule ndani?
Juu sasa utajua juu kuna dawa, kuna matembe, utajua dawa zile huko unajua kutumia.
Mm-hmm.
Utajua mambo mengi. Sasa hata kama ulikuwa maybe si ulikuwa unaiba mbeleni na panga. Sasa hii utajuana labda msee akwambie yenyewe mimi naweza kuonesha vile tunaweza kuwa na kikitu.
So wewe at 17 ulijiingiza katika uhalifu gani?
Mm. Mm.
Napaza sauti yako kidogo.
Hiyo time tulikuwa tunanyonga wasee huko mtaani. Tulikuwa tunanyonga wasee.
Ushawahi ua?
Hapana.
Okay.
Eh,
Ukinyonga unajua unaenda kwa kiwango gani? Unajua kwamba hapa ni kuumiza na hapa sasa ndakuwa nimepitisha.
unajua mtu ukimnyonga lazima alale. Mtu ukimnyonga lazima alale.
Mhm.
Eh. Hata mtu akuwe na nguvu aje, mtu amekushika koo, kujitoa inakuwa ni ngumu sana.
Mm.
Eh, juu mimi niko na timing yako. Unajua mimi niko timing yako tu najua wewe nataka do kutoka kwako.
Mm. Mm.
Eh, kwa hivyo vile tu nakuvutia, yenyewe lazima utadozi.
Okay.
Eh, kumnyonga mtu haiwezi tuma ati mtu akufe. Lakini pia atasikia impact.
Okay.
Kuna impact atasikia. Si ati atakufa lakini atasikia atasikia amevutiwa.
Yaani hata huoni haya.
Tuseme tu hivyo juu hivyo tu.
Sasa ushawahi shika mtu ambaye amekushinda na nguvu? Unajua pia siku moja unaweza ingia barabarani ukashika the wrong person. Ushawahi shika mtu mkakutana?
Unaweza shika ule mrefu, unajua sasa unaweza shika ule mrefu, unajua ukimnyonga hivi, ainuke tu hivi atainuka na wewe.
Ehe.
Eh, si unajua
Ushainukiwa?
hiyo ni prison, unajua hiyo ni prison ama mob. Hiyo unajua tu ni prison ama mob.
Okay.
Yeah,
Ushawahi patikana hata wewe?
nimepigwa vita mingi, sio moja.
Okay.
Eh,
Umeenda umetia mtu, umeenda kunyonga mtu ukapata ala, huyo nyongeki.
mm, inaruka, inaruka.
How was it? Ilikuwaje?
Unajua tu hiyo ni vita, unajua hiyo ni vita, unajua tu hiyo ni vita, hiyo ni siku mbaya tu unasema yenyewe.
Eh, wow.
Eh, unajua unajua hiyo ni eh,
That was good. And so tupatie tu scenario moja. Umeenda, si wanasema unaingia wax.
eh, eh,
So umeingia wax, umeenda kunyonga mtu ukapata ala, huku ni kubaya.
Kuna time tu utaenda, si ati moja ama mbili, kuna vile tu utaenda unakuta yenyewe huyu jamaa.
Amekula.
Sio mrahisi hivyo.
I tell you.
Sio, na ujue sasa wewe ni weekend juu pesa yako unapataga si ati ni pesa ya kujijenga, ni ya kuwasha tu. Yaani unataka kukaa blackout, unaona? Ni life tu wewe umejikuta tu unataka wewe una nguvu.
Okay. Una hata nguvu.
Lakini haukosagi wanyonge wako. Hata hao wako na nguvu. Bora tu umeshika mtu vizuri. Hata huyo labda mwenye anaruka ni kushikwa hajashikwa mzuri.
Okay.
Unaona, ni kushikwa hajashikwa mzuri. Sasa akastuka akakuwa akaondoza.
Ai. Okay.
Sasa
So wow. Ulikuwa kwa uhalifu kwa muda gani, my dear, and for you to realize that this is wrong na ukatoka kwa uhalifu?
nimewacha kuimba 2016.
2016, just the other day, miaka 4 iliyopita. What was your turning point? Ilikuwaje ukasema tu enough, itosha?
Sasa hiyo ni kwa venye nilitoka nini, nilitoka 2014 jela. Venye nilitoka 2014 jela nikakuja nikapata kazi nyingine hapo. Venye nilikuja sasa home kaa nimetulia hapo, sasa sina kitu nafanya, sina do nini nini, mabeste wangu wengi wamekufa sasa. Hata una wase wa kuroam nao. Sasa wewe uko area tu sasa ni ile tu jeshi itakaa muende nayo kazi. Juu mabeste wako wengi, wengine wamechomwa, wengine wamekufa. Sasa venye nilikaa home venye nilikaa mtaani, venye nilitoka ndani 2013, nikapata msee mwingine akaniambia, "Hey, John ni aje? Rada." Nikamwambia safi, akaniambia niko na works. Nikamuuliza kazi gani? Ah, kuna buda mwingine anataka msee anaweza mada msee. Juu sasa ushakuwa yani mang'aa ile msee, kila msee anajua wenyewe sasa hii area ushakuwa mang'aa hii mtaa.
What?
Yaani sasa msee sasa ni kawa msee akaniambia ni aje, kuna msee anafaa kumadwa na hapa hivi.
Mm?
Sana mimi yenyewe nilikuwa udu kabisa, sikuwa na do. Sikuwa na do na nimetoka ndani. Nimetoka ndani. Sasa ule budasi huyo msee akaniita akaniambia jioni
Yaani kuna hizi kazi hapa nje?
tukaenda uwanjo. Tukaenda uwanjo.
What?
Hao ni wale wase wana do wanatumiaga hao wengine vibaya. Sasa si tukaenda hapo tukagojea huyo buda, buda akanipigia simu nini nini, tukapatana na buda siku ya kwanza akanipatia pesa mzuri. Siwezi sema hakunipatia.
How much? Wajua kwanza wanasema hakuna kitu kibaya kama kupatiwa pesa ambazo unapatiwa. Ulipatiwa pesa ngapi kuua mwenzako?
Eh? Ah, hiyo saa si mara ya kwanza, yani ile sasa unajua umepatana na msee, ni kama venye sasa tumepatana wewe, nimekusalimia tu hivi salamu, unapigwa kimbao hapo.
So 20,000 to kill me.
Hiyo sio hiyo, tujalipishana kazi.
Yaani mimi maisha yangu Okay.
Unajua kazi ya kuua si kusema ni do mingi. Hiyo tujalipishana kazi. Sasa unajua wewe unataka nikutambue, unajua mimi sikutambui, unataka nikutambue. Kwa hivyo sasa hizi itabidi umenipigani za chai.
Unanisalimia kwanza ndio nijue uko serious.
Hiyo sana ni salamu tu. Juu ndio juu na umeletewa.
So huyu jamaa umekutana naye anakuambia uende ukaue, ilikuwa ni nani? Ni adui wake kwa biashara ama ilikuwa ni nani?
Sasa si tukabonga bonga na huyo buda. Tukaenda kwa bar.
Just a minute. Yule mtu ulikuwa unatumwa kwenda kumuua.
Si nataka nikwambie nani. Sasa penye tulienda kwa bar, ndio buda aliniita kwa bar sasa.
Yeah. Yes.
Na mimi sasa hiyo sikuwa nakunywa. Nilikuwa nimewacha pombe, sasa hiyo nilikuwa natumia hard drugs, sasa nilikuwa nimeanza heroin.
Okay.
Sasa nikamwambia mimi hata sikunywagi. Sasa buda akaona hakuna msee mpoa wa kazi, huyu kijana ajua kunywe. Unaona? Sasa mimi natumia hard drugs. Nikamuuliza buda akaniuliza ni aje sasa kijana, hiyo kazi unataka aje? Nikamwambia mimi, akaniuliza unaweza taka bunduki? Nikamwambia mimi siwezi kwanza, mimi mwenyewe nitajitafutia. Juu sasa huwezi patiwa yake, akupatia yake labda inaweza kuwa ni noma, unaona? Sasa nikamwambia mimi nitajitafutia. Mimi nitajitafutia.
Okay.
Akaniambia ni aje? Akaniambia fanya hivi. Nikamuuliza sana ni nani hiyo kazi? Akaniambia huyo ni brother yangu, tumezaliwa naye tumbo moja.
You lie.
Na babake na, yaani mama ndio tofauti.
Huh?
Sasa nikapelekwa nikaona kamsee kenyewe, nikaona mzee amezoeka wewe. Nikamcheki, nikaona mzee amezoeka. Sasa huyo buda kumuuliza, nikamuuliza ni nini, akaniambia yani nikakuta ni stori za mashamba.
Okay.
Sasa ni stori za mashamba.
Anataka uende ukamuue kakake kisa shamba.
Huyo anataka zanga nika
Kakake ambaye anauliwa ni unasema ni mzee.
ni mzee mwenye niliona hata yani hata kama ni venye nilikuwa nanyonga watu siwezi mnyonga.
Okay.
Juu sasa unaweza mnyonga akufe. Ni mzee yani niliona hata nikiambiwa nimshike tu hivi vizuri tu hivi.
Oh.
Na mzee namaliza.
Oi.
Sasa si na mimi sasa kuna do nilikuwa napatiwa do yenyewe, nilikuwa nimekula kula hizo do.
So
Sasa nikaangalia nikaona hiji, nikaona huo buda, nikaenda hadi kwa huo mzee sasa mwenye nilikuwa nimeambiwa nimuoe. Nikamwambia nyewe.
na alikuwa amekuandikishia pesa ngapi kwenda kumuua kakake?
Kwa tumedeal kwanza nikipatiwa. Unajua sasa hiyo mimi ni addict, sasa naona nikipatiwa hata ngiriso mbili ni sawa tu juu mimi sasa hiyo ni addict.
200,000. 200,000 to take my life.
Sasa naona hizi do.
Can I die with dignity, please? Kill me with dignity. You cannot take 200,000 to end my life.
Unasema aje, unasema hizi do.
Aye, surely.
Unasema hizi do juu ziko sawa, lakini kwa nimekula kula do. Sasa mimi nikaona aje huyu mzee, juu mimi kulingana na kulelewa, madhi alikuwa anajua mimi ni mwizi.
Yeah.
Mkoro mwenye alikuwa amenizaa, madhi yangu alikuwa anajua mimi ni mwizi, lakini kuna kitu moja alikuwa ananiambia hata nikiiba. Madhi alikuwa ananiambia usiwahi nini? Usiwahi saidia God kazi.
Usiwahi ua.
Usiwahi saidia God kazi. Yaani alikuwa hakuwa ananimalizia, lakini nikwambia usiwahi, na mimi nilikuwa najua anasema nisiwahi ua mtu. Hala nikienda kazi nisiue mtu.
Okay.
Saa madhi, penye nilitoka hapo nikakuja.
Turudi nyuma. Umeambiwa niulie kakangu. Kisa shamba, 200,000 ni hizi. Ukaenda. So what do you do? Do you do your homework kabla kwenda kabla ku, you know?
Nikakuja hizo vitu zote sasa niko na gari hapa, niko na gari taxi nimekombolewa kuenda kazi, niko na vijana kikosi, niko na mbogi yangu hapo, tunaweza enda kazi anytime na tutume ule mwingine na story. Sasa mimi nikaona nikajiambia aje, najua sijaifanya hiyo kitu kwa hiyo miaka yote. Nikaenda huko kwa huyo mzee sasa, huyo mzee mwenye nilikuwa nimeona, nikamwambia brother yako anataka kukua.
We
Sawa, brother yako anataka na akaniambia, hata huyo mzee akaniambia yenyewe huyo mtu ana roho, ni ndugu yangu na ana roho mbaya nini nini nini.
kukua.
Nikamwambia mimi ndio nimetumwa, lakini nikamwambia mimi sitaweza, twende tu hapo chini uandikishe statement wewe kwenye mtapelekana mpeleka. Mimi nikaenda hapo tukaongea na Bigi, tukaongea na OCS. OCS akaniambia wewe kula do kabisa. Lakini si kazi sifanyi. Sasa mimi ningefanya nikaona acha niende kula do. Mimi nikaachana na mzee wenyewe. Ni sasa ndio nikaendelea na mizuka zangu, niko kazi wizi.
So alikutafuta huyu ambaye alitaka, of course umekula pesa yake na hujafanya kazi.
Mzee.
So what happened?
Ile kitu sasa ilikuwa ni noma, ilikuwa ni wale wasi nilikuwa nimeambia kuna kazi. Juu sasa hiyo wasema unaona hiyo time unajua anyway napenda luku. Sasa hiyo nilikuwa napiga luku yangu. Unaona sasa juu nimepigwa nini? Nimepigwa labda kimbao. Nimeenda huko mzee amenipiga kimbao, nimepiga luku. Na kuna vijana nilikuwa nimewambia kuna kazi. Na vijana wenyewe huku nje vijana wako na shida, si ati wako tayari.
Wako tayari?
Wako na shida. Sasa vijana wakipiga hesabu wanaona yenyewe ule mzee anadunga tu ati na tunajua ile kazi. Unajua ule huyo mori wako anajua ile kazi inatuma udunge. Juu ushamchapia ushamwambia kuna kakazi mahali, unaona? Sasa siku moja nikaendaga nikiwa saa 1 Ungwaro. Niko na mavijana wengine wamenifuata tu nyuma. Mamuri wangu sasa wananiambia Jonte ni aje rada. Nikamwambia niko poa tu nini. Kumbe vijana nao walikuwa wamejipinji. Sasa wanaona huyu mzee, vijana nao walikuwa wanaona huyu mzee sasa hata tunafaa tumalize. Sasa mimi ndio hata ningemalizwa. Juu sasa nimekataa kazi. Juu mimi niwaambia nyewe hiyo kazi mimi sifanyi. Hiyo kazi na hiyo biashara.
Ngumu.
Lakini sasa sifanyi, lakini sasa unaona anadunga. Juu bado mimi nilikuwa naenda wizi ingine, unaona? Sasa unaona nikaa mimi navaa zile pesa za wapi?
Zile zingine.
Lakini mimi sasa nishajifundishwa kazi nyingine ya kufungua milango.
We.
Sasa nishajua kufungua milango sasa. Unajua sasa hiyo hata hiyo hakuna mtu mnaulizana naye, labda mwenyewe akupate ndio utapigwa tu.
Na umepigwa pigwa?
Vita nimepigwa mingi.
Ndio maana hujanona.
Vita nimepigwa. Vita nimepigwa mingi. Sasa nilikuwa nishazoea hiyo kazi.
Kwa kazi yako ya wizi unakumbuka nini kitu kimoja ambacho kwa kweli we kilikushtua kidogo? Ulifanyiwa nini?
Kuvunjwa tu mkono na mguu.
Ulivunjwa mkono na miguu na nani?
Hapo Waithaka. Hapo Waithaka.
Waithaka. Na nani? Na mob?
Na mobe.
Okay. Ulikuwa umeiba nini?
Sikia tulikuwa tumevunja nyumba bado. Nilikuwa nimefungua nyumba. Sasa
Hizi nyumba unaweza kwenda kufungua ni nyumba ambazo unazijua ama unafanya kazi na watu ambao wanakupatia information?
hapana. Kifuli mimi nikiangalia hivi najua venye ndaifungua. Kifuli tu nikiangalia hivi ndajua hiyo kifuli.
Okay. Na unajua sio rahisi kwa mtu tu just walk into my house and steal from me. Umenielewa? Huwezi jua labda kule ndani kuna mtu ako na silaha, huwezi jua labda kuna majibwa ambazo ni kali zaidi. So vipi roho juu unafungua tu nyumba ya mtu unaingia?
Nafungua hata nakuta mmelala na mimi nabeba kenye nimebeba. Hata kuna zile nilikuwa nakuta maybe Madhesi alikuwa anatoka asubuhi, Madhesi anatokaga asubuhi, anawacha mzee na watoi kwa nyumba, anawacha amerudisha na nje.
Mm.
Maybe na mimi zangu zimeshika tu nakuja nimefungua.
Mm.
Nakuta huyu amelala hapo, huyu amelala hapo, nini nini. Nafunga kabravia hizi nilikuwa nazipenda sana, unafunga bravia yako tu mzuri. Unaenda.
TV.
Kameko nilikuwa napenda meko na bravia zilikuwa na do, vitu kama hizo. Sasa unabeba tu TV yako nini nini. Unaingia yaani utakuta bado hata msee amelala. Hata kuna nyumba utafungua hivi ukute msee alikuwa amefungiwa na ndani lakini amelala. Yaani kimungu mungu yaani.
Sasa mara nyingi watu kuna watu husema kwamba hata kuna wakati aliingia hata sikumsikia. Huwa ni dawa mnatumia kwa watu wasisikie.
Usidanganye, hakunaga dawa.
Mm.
Hakunaga dawa. Hakunaga dawa. Yaani unajua yaani wewe umejipatiana sawa?
Hakuna mtu muoga kama mwizi. Ngoja kidogo, hakuna mtu muoga kama mwizi. Ina maana ulikuwa uogopi ingia kwa nyumba mtu usiyemjua, anaweza toka kona nguvu kukushinda na silaha pia kali nayo hata labda kumekula. Mm.
Unaogopa, lakini kitu unajua unatuma ufanye hizo vitu unafanya juu ya nini?
Nini?
Wewe kitu ya kwanza wewe ni addict. Kwa hivyo tu ile masaa ya mchana ikifika na hauna do, na hauna do za kutumia hard drugs zako, hiyo siku itakurarukia na haitakubamba.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Sawa. Sasa inabidi yani unaweza risk mahali popote.
Kama mbaya mbaya. Nayo nayo.
Hata wewe si utakuja kuchai juu sasa utafanya nini? Na labda mboka ndio imepatikana hizi maeri.
Okay. Na kweli unapenda look, shati checked, saa yako pia inaweza.
Ati.
Eh, nimechungulia kiatu. Amekula Timberland. Hey, John, unaitwa John nani majina yako kamili?
John Kariuki.
John Kariuki. Anasema safari ya mwisho aliwacha wizi na uhalifu ni miaka 4 iliyopita. Atakuwa anatuelezea actually really nini kilimfanya akabadilika in a short while. Lakini kwa sasa nikukumbushe Johnny. Johnny anasema alikuwa ni mwizi sana sana. Ulikuwa umebobea katika wizi gani? Umebobea kufungua milango ya nyumba eh?
Naweza kuibia wizi yote.
Okay.
Kama ni ya mfuko niko sawa, ningeiba nilikuwaga sawa hizo enzi. Kama ni mfuko, kama ni nyumba, kama ni kunyongana zote.
Mm. Mm.
Lakini nilikuwa nimeanza na kunyongana.
Kwa sababu sasa hivi umeacha hivyo uhalifu, kitu gani unajuta ukiangalia nyuma, Johnny? Surely unajuta nini maishani mwako? How old are you kwanza?
35.
30. I didn't know hata wanaume wanaweza kuwhisper when it comes to okay. Ehe. So ni kitu gani unajuta zaidi kakangu?
Sahii kwa life yangu bado nimewaste time yangu. Nimepoteza muda bado kwa hiyo life.
Mm, mm.
Lakini uzuri nimerealize ukweli. Hata kama si uko late, si uko too late.
Okay. Okay. Mm. Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
Mi ndio last born.
Kitinda mimba. Ule wanataka kusema kwa mama. Ulidekezwa zaidi, unaona jinsi ambavyo ulikuzwa pengine ilichangia zaidi huko kwa wewe kwanza ya maisha.
Malezi.
Malezi yako ilikuwa vipi?
Nimezaliwa ghetto na nimegrow up ghetto.
Mm.
Ila
But we have people from the ghetto na haina maana kwamba wame
ghetto sio hivyo wasee hudhania. Ghetto ni mahali hakuna kila kitu, yani ghetto. Ghetto ni kusema hata masomo huna. Yani wewe hakuna kitu uko nayo. Hakuna ile kitu ati unaweza enda uwekelee hivi useme ati mimi sasa nataka kazi gava inipee kazi ati mimi ati nimesoma ati hapa. Unaona? Ghetto, kulelewa ghetto ni kuwa yani wewe umelelewa mahali yani sijui yani umedoze chini, yani life ya ghetto. Unajua sasa usema mimi unaga wasee wakisema ghetto.
Okay. So hukupenda jinsi ambavyo ulikuwa unalelewa in the kwa ghetto, okay, in the ghetto. So wewe ukiingia uhalifu ulikuwa unataka kuboresha maisha yako.
Nilikuwa
Uliboresha maisha yako na uhalifu?
ndio hata life iliharibika zaidi.
Mm.
Ndio life iliharibika zaidi. Juu nakumbuka venye sasa after kuvunjwa mkono na mguu ndio countryman sasa alikujaga huyo msee.
Mm.
Akaniambia niaje Jonte. Sasa nimevunjwa mkono na mguu, niko na plaster. Akaniambia niaje, nikakupeleka mahali wewe unaweza enda. Nikamwambia eh. Juu saa hiyo sasa yenyewe mamori wamekutoka, hakuna una best. Nakumbuka nilikuwa nalala hapo Kawangware kwa mbolea hapo juu sasa.
Mm.
Na alafu sasa kukinyesha, noma ni aje.
Kwa barabara.
Kukinyesha uko na plaster unanyeshewa nini nini. Nilikuwa nalala hapo Kiamboni Kawangware.
Na nani alikupeleka hospitalini?
Kiamboni nilikuwa napelekwa na MDM, kuna organization fulani inaitagwa MDM husaidia wasee wa madre.
Mm.
Wasee wa madawa, hao ndio walinipelekaga kwa
Nani alikuokoa? Nani alikukomboa wakati ambapo unapigwa na umati?
Venye nilipigwa, tulipigwa tukiwa wawili. Huyo mori wangu hakujiwa na watu wao. Sasa alafu bro yangu naye akakuja.
Okay.
Nikamwambia juu mimi najua vizuri huwezi kuwa na do, wewe nipeleke MDM. Mimi ukinifikisha MDM iko hapa Kangemi. Nikasema ilikuwa sasa hiyo ilikuwa hapa Kangemi.
Okay.
Nikasema ukinifikisha MDM ni sawa, najua huko ataniokolea. Nikafikishwa huko, nikapelekwa Mbagathi na wasi. Kupelekwa saa kukaa Ungwaro kidogo, kukaa miezi kadhaa. Nilikuwa nipitia shida juu hata sasa ukuli hakuna kitu unaweza kula. Yaani wewe ukikula ni Mungu. Kwanza ningepata hii donut kubwa moja tu nilikuwa najuaga hiyo breakfast cha supper kila kitu iko hapo.
Itakusort.
Nakula hiyo ni hivyo. Mpaka kesho.
Okay.
Saa huyo mathe hayuko.
Mama yuko hai? Oh.
Mathe nilimzika 2010.
Kwa hivyo hata kifo ulikuwa hujabadilika.
Yeah, sikuwa nimechange. Mathe
How does that make you feel? Oh dear. Yaani mama aliaga kama bado uko kwa uhalifu.
nikiwa tu
Ulikuwa wapi? Ulikuwa jela ama bado uko tu nje unafanya mambo?
mathe akiwa kwanza sasa hiyo tena mama nilikuwa nimechanganyikiwa juu bado sasa hiyo nilikuwa nini kwa kuna venye nilikuwa tu na situation za mrembo tu alikuwa anisumbua hapo. Sasa hata mathe hata singeweza kwenda kumuona bado ilikuwa tu.
We, kwani ulikuwa deadbeat? Ati nilikuwa kwa situation ya mrembo alikuwa ananisumbua. Kwani mrembo alikuwa anakusumbuaje?
Madem saa zingine bado baya wanasumbua.
Alikula fair.
Husumbua, Husumbua sana.
Alikula fair.
Hata sio, yani time hiyo nilikuwa nimechanganyikiwa sana.
Ilikuwaje? What's the story? How?
Juu niko na mama ananisumbua na mimi nadhani nimeweka limit kwake. Mathe ni mgonjwa.
Madhe alikuwa anasumbuliwa na nini?
Mathe sasa alikuwa mgonjwa. Ndio sasa alikuwa karibu kuaga. Hebu imagine hata siku naendaga kuona mathe. Kutoka kwangu nikaa hapa nimeingililia, venye nimeingililia kwa gate.
Why? Why? Ulikuwa ni kumuona madhe kwa nini?
Yaani umechanganyikiwa tu, life tu umechanganyikiwa.
Why? Umechanganyikiwa na nini? Out of choice? What was happening in your life?
Si huyo mama alikuwa anisumbua kwa mrembo. Sasa unashindwa utaserve nani? Ako na mtoi wangu. Unashindwa sasa utaserve nani? Koje nani yani? Yaani life imefika mahali wewe unaona kitu mzuri. Wewe hata ukakufa hata ndio poa. Life imefika yani mahali unaona wewe mimi hata kuishi hata ndio shida. Kuishi mimi hata ndio shida.
Mama alikuwa na ugonjwa gani?
Mwili tu kumletea nini shida tu.
Okay.
Mwenye tu mwili uletea mtu shida.
High blood pressure pengine ulichangia stress zako ndio zilizomfanya akakuwa mgonjwa.
Kitu kama hiyo. Kitu naweza ona vitu kama hizo tulikuwa tumemchangia. Juu si kwa ati mimi ati ndio ati gangster home. Hapana, tulikuwa bad people. Si ati mavijana.
Kwa familia yenu eh? Wote.
Jua malezi yetu tulikuwa maheadache.
Wote.
Tulikuwa maheadache. Hakuna ule kuna ile ati mama ati anaweza shikiliwa na msee.
Oh, poor mom. So kakako wangapi waliingia kwa uhalifu? Kaka zako wangapi?
Wawili tu.
Wewe na
First born na third hapo.
mko wangapi?
Si tuko 14.
Ah?
14.
One mother.
Two mother.
Oh, two mothers eh? So wamama wale wake walikuwa mko saba.
Si tuko saba, saba. Buda kuna saba saba.
Na babako ako wapi?
Budangu
Father Abraham.
baba yangu mara ya mwisho kupatana mi babangu aliniletaga huku Nairobi nini 1989 89, akatuacha tao tu. Yaani kuja akatuweka stage huko Korogocho na akaenda.
Akapotea.
Juu alikuwa amedivorce na mathe. Sasa mathe alikuwa amepotelea huko Korogocho.
Kwa hivyo mama alihangaika peke yake.
Sababu buda alikuja tu akatuacha. Wacha hata hakutushikanisha ati huyu ndio mama yenyu. Buda alitufikishaga huku ndio Korogocho, nasikiaga mama yenyu yuko. Hivyo. Na akainua.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Hapo si nilikuwa na kitu 4 years.
So kwa ufupi, John, huja experience love, umepata rejection from your father.
Love sijaionaga. Love sijaiona.
But your mother loved you.
Sana, nilijua hivyo.
Yeah.
Nilijua hivyo. Na ni ametuma nifike tu hapa, sasa nimefika hivyo. Juu zile vitu alikuwa aniongelesha ndio zimetuma ni change pia. Pia alikuwa apate hiyo change kwangu.
Ulihisi vipi wakati mamako alipokufa at 2010? Amekukataza kuingia kwa uhalifu, ametaka utoke, lakini bado you're in the, you know.
Nilisikia ujinga sana. Nilisikia yani niko down na nikaona sasa hata life. Nikaona hata life yenyewe ishiki sasa. Nikaona life ishiki. Sasa hapo hata sasa ndio nilikuja nikaona. Yaani saa life sasa hapo hata saa 2010.
Nikakujaga 2012 nilikuwa na kajob, nilikuwa nimeweka hoteli hapo. Nikaanza tu, it's a long story. 2012 sasa ni 2012 nilikuwa na ule wife yangu. Kuna a big man alianza kumdate.
Okay. A big man.
A big man ukisikia.
A big man kwa pesa ama a big man kwa nafasi ya MCA?
MCA, MCA, a big man. A big.
So, ulichotewa bibi?
Sasa after huyo mzee kuanza kumdate, ikakuwa ni noma ni aje.
Yeah. Which MC is this? Nani huyo?
Jamaa mwingine namjua, ikakuwa acha tuitaje.
Okay. Okay. Sawa. So MCA akachota bibi yako. Okay. Mkatengana na bibi?
Sasa nikasema aje juu wife tulikuwa naye na mtoi mmoja. Nikasema bado tu ni poa juu huyo jamaa ameteka huyo mzee. Kama mimi pangu yani kwa roho yangu ningeulizwa nikasema kama mzee anaweza nisomeshea mtoi, haina ndere. Chaenda wakiendaga tu juu wenyewe sasa utadu nini?
Yeah. Yeah.
Kama yenyewe anaweza somesha mtoi, aende.
Bibi yako alikuwa anajua ni kazi gani unafanya?
Wife yangu alikuwa anajua.
Pengine ni vitu ambavyo vilikuwa vimemweka uoga to love you completely.
Bibi yangu alikuwa mang'aa tu. Unajua mang'aa hawezi oa ati mtu sio mang'aa.
Aki?
Wewe sasa naweza kutoa hapa nikupeleke ati huko nikujage saa 6 za usiku nienda wera. Mang'aa na wa mang'aa.
Aki alikuwa pia yeye kwa uhalifu, eh?
Mang'aa na wa mang'aa.
Huwezi mwambia kitu.
Ule labda anaweza kuokolea, anaweza sema nani wewe unasema wewe ni mwizi wewe na nimekuibia nini? Mimi naweza kutoa kwa noma tu.
Eh.
Pia ni mang'aa tu.
Okay.
Hata sasa ni mang'aa, sasa hata ni mang'aa sasa hii sasa.
Ni bado mnazungumza?
Niliondokea juu sasa hizo story. Nilipona roho. Nikasema nyewe.
What happened though? Mbona unabana history ya wife? Alikufanyia nini huwezi msamea mpaka leo?
Anyway, kuna venye nilikuwa nimekuja nimsamehe, sasa nikwambie ukweli, nilikuwa nimekuja venye niliokoka, nilikuwa nimekaa nimsamehe na hata nilienda kumuona. Lakini akaniambia atanifikisha hapo. Sasa unajua huko kwenye nilikuwa sasa hiyo venye nilikuja venye niliokoka juu nilikuwa rehab Teen Challenge. Sasa nikakaa kumuona, lakini nilikuwa nimeletwa na staff kutoka Teen Challenge.
What happened to you? Alikufanyia nini huwezi kusamea?
Eh?
Eh.
Ni si ati siwezi msamehea, mimi nilimsamehea na nikasema nilimsamehea na nikasamehea wase nini.
Alikufanyia nini? Okay.
Unajua mtu mwenye una trust, mtu mwenye una trust akufanyia tu mess hivi unaona, ni noma ni aje.
What happened? Alikufanyia nini, John?
Ilikuwa ni noma my sister.
Ilikuwa ni nini hiyo roho yako ni ngumu saizi kuzungumzia?
Ilikuwa ni mimi hata roho yangu sio ngumu. Roho yangu sio ngumu.
So what did she do to you?
Hizo pain madhe anakufa, huyo dem bado ananisumbua pia namwambia yani mpaka hiyo time mpaka usiku nakumbuka kaka hiyo siku kitu nikulisha moto.
Vipi?
Hiyo usiku alikuwa ananiita malaya. Na mimi mwenyewe hebu imagine nakuja tumetoka kwa matanga ya mam tunaenda kwangu. Naambia wewe ni nani, wewe ni malaya nini unapenda wanawake. Na
Hali halisi?
tena yeye mwenyewe ndio nasikia kuna wanaume. Sasa unashindwa aje mimi zani. Unajua unakaa chini unajiuliza kama mimi unanitaga hivyo tena.
Yeah.
Wewe ni na mimi ndio. Enyewe hadi unaitwa hivyo. Unajua ukishapenda mtu unaweza kubali venye anakubeba ujinga, unasema enyewe labda mimi niko na kasoro. Hadi unaweza ona uko na kasoro. Hata kama una kasoro juu ushapenda mtu wewe unaga hadi nikaa uko na kasoro, unaona? Sasa unaona huyu mimi naweza fanya aje ndio nimridhishe roho yake. Hebu imagine hadi madhe amekufa. Na wewe ni demu yangu tumekaa naye hadi madhe amekuacha hadi umenizalia mtu hii. Wewe bado unishike mkono na yenyewe. Pole, yani hadi mzee akutulize hiyo time. Hiyo time hadi anatoroka. Anatoroka anaenda party zake. Unacheki? Na enyewe nilikuwa nimemsamea lakini saa hii yenyewe anyway ni wife ya msee mwingine juu mimi venye nilikuja nikarealize huyu ako na ball na ameolewa. Nikasema yenyewe saa hii nimepona.
Ule mtoto wako mlipata pamoja, unamtambua, mnazungumza, mmepatana?
Mtoi wangu ni mkubwa lakini saa hii hatupatanangi sana. Kila msee tuko.
You know you suffered rejection, eh? Ukupata mapenzi na saizi uko na mtoto. Unafanya juhudi gani kuleta ukaribu na mtoto wako?
Hiyo kwa saa hii inanishindaga juu maybe naweza taka ni date mtu mwingine nimwambie niko na mtoi alafu ndio niweze ku nini kuita mtoi, unaona? Lakini sasa nikikaa nafuatilia huko na huyu mtu ameolewa, nikaa nataka kukosanisha boma yenyewe.
Aufuatilii ile tu kama unamfuatilia mtoto wako, eh?
Damu ni yako, kitanda huwezi akizai haramu na wala huwezi kumsahau mtoto wako.
Mtoi hata sijamsahau.
Yeah.
Najua niko na mtoi mahali.
No, but unajua kujua imaanishi kwamba hujamsahau. Kuwa katika kumkumbuka mtoto wako ni kuwa katika maisha yake. Okay? You call this child, you speak to this child, you see this child, you help this child.
Lakini
Okay, kama baba. Maanake unajua John, let's just be frank. Wewe mwenyewe ulipata rejection, hukupendwa na baba. Why would you do that to your own child? Unajua kitu ambacho kilikufanyikia maisha yako.
Sasa kitu mimi naweza taka unielewe, kitu naweza taka unielewe ni kitu moja.
Karibia mic.
Mimi mwenyewe sijaheal bado, si ati nimepona. Unaona?
Healing from what?
Yaani kulingana na hizo situation mimi nimepitia.
Crime.
Unaona? Nimetoka rehab nini 2018.
Okay.
Unaona? Mimi sijaheal.
Okay.
Kwa hivyo saa hii sina ile mambo ya kuvutana na wasee. Saa hii mimi huwaga nimejitenga kiasi na wasee. Juu pia mimi nataka kujifikiria, unaona?
Okay. Yeah.
Sitaki nianze kuchukua mtoi, si ati ni job niko nayo ati mimi niko na do. Unaona? Ama ati niko na mahali ati kwetu. Unaona? Mimi ni msee nakomboa. Unaona ule mtoi mother yake akomboi, at least wakatulie na hapo. Sina ubaya na si ati lazima na ubaya, unaona? Lakini kitu yenye naangalia mimi mwenyewe sijaheal. Juu nimetoka 2018 rehab. Mimi ni msee bado na need counseling, bado nahitaji ule mshauri wangu hivyo.
Okay. Okay, moving on, eh? Unaona karibuni anytime in your life kwamba utakuwa katika maisha ya mtoto wako, kijana wako. Ana miaka mingapi?
Ni dem sio kijana.
Mtoto wako msichana ana miaka mingapi?
Sasa hiyo kuna nini 11.
Okay. Unaona at any time utakuwa kwa maisha ya mtoto huyo.
Hivi karibuni naona sasa.
Okay. You know that's the best I can advise you. Mimi ni mzazi pia. So huwa kwenye kipindi tuna kitengo cha Deadbeat kuzungumzia wanaume ambao wanakataa kulea watoto wao, na wengi tuseme kweli ni kwamba huwa wanakuja na vijisababu vingi zaidi. Fair enough, like what you're saying, na unajijua zaidi kwamba hujaweza kupona, bado uko katika safari ya kujigundua, sawa eh? Lakini mimi nitakushauri, inaanza na simu moja. Zungumza mtoto wako leo, kesho, mazungumzo tu. Sisemi mchukue mtoto kama uko tayari kumlinda yule mtoto.
Yes, siko tayari.
Yeah. Na sheria pia iweze hata kupatia mtoto kwa sasa hivi kuanza kulingalia. So mimi nakushauri ni vizuri kuwa katika maisha ya your daughter, so that also she doesn't have daddy issues later on.
Isijirudie.
Usijirudie, isijirudie, isijirudie, isijirudie.
Isijirudie. Najuaga hivyo. Na pia mimi najuaga hivyo na sipendi ijirudie. Ndio nilikuwa nimeamua kuishi na mtu mmoja, lakini bado nakuta bado nyinyi wanawake bado nyinyi ni wazito. Si ati nitapata. Si ati nitapata.
Yaani unajua John, nimekuangalia kwa macho tukizungumza hilo swali la watoto. Ila huyu mtoto wako hajakuumiza jinsi vile ule mwanamke bibi yako alivyokuacha. Yaani uchungu wako ni upi? Ni kwamba huyu kijana dada aliondoka na mtu aliye na pesa zaidi kukushinda.
Hata hiyo sio uchungu.
So uchungu ni upi?
Pain nakwambia ni time hiyo hata madhe amekufa huyo mtu anakuita malaya. Na tena hiyo time eh? Na wewe ujue saa zingine madem bado mnakuwa tu watu wa ujinga juu bado si ati sikuwa na mpenzi. Kwanza ule anakuja akakuja akanitenganisha na mpenzi wangu. Bado nilikuwa na mrembo. Si ati sikuwa na mrembo. Lakini kaona juu huyo mrembo si ati mtangata.
So we ni timu tangatanga, hauna msimamo, uko na mpenzi unashawishiwa, unamwacha, unakwenda kwingine.
Sikiza. Sikiza. Sikiza, sikiza. Unajua hao mademu wote walikuwa wamenichanga pia. Bado mimi nilikuwa naangalia naona wamenichanga juu. Huyu aliniambia acha Jonte nimalize kole, na alikuwa shule na hapa hiyo shule tutataja. Alikuwa Nairobi Aviation, acha tuitaje juu mtajua. Akaniambia acha nimalize. Nimalize kole. Mimi Jonte tunaoana. Juu yenyewe nilikuwa na morali ya kuoa hiyo time. Unajua morali pia ukujaga. Nikasema aje.
Uko na ufala.
Nikasema aje juu sasa huyu dem nikamwambia sawa, mimi sikuwa na haraka na huyu dem mwenyewe.
Yeah.
Mwenyewe tulikuwa tunapendana, mwenyewe sikuwa na haraka. Si dem akamaliza Nairobi Aviation. Oh, acha nitafute job. Mimi sitaki kusumbua pesa ya nywele. Sawa. Sasa siku moja mimi nikaiba. Nikakuja madhi akaniambia ni aje, umekuja kutafutwa na hao watu hapa. Si nipelekwe exile. Sasa kwenye nilipelekwa exile ndio nikapatana.
Ulienda kuiba wapi?
Nilikuwa nimeiba hapa Ongwaro 46. Kuna msee hata sio kuiba.
Msee alikuwa anauza simu, alikuwa na hizi masimu, simu mbili.
Mhm.
Alikuwa anauza simu. Si tulikuwa na simu tukamuuzia. Alafu msee akaniambia, "Wewe kwani unitambui kijana, mimi ni broker, sijui nini, mimi na masimu tuende kwangu nikakuone." Mimi sasa kuona nayo kwake akanionyesha simu. Nikamwambia, "Mimi mzee, hizi mimi nauzaga sana." Akaniambia uko na customers. Mimi nikachukua simu mbili nikamtoka.
Mm.
Sasa akatishia mamuri wengine yangu.
Oh, okay.
Sasa mamuri wangu akamuonesha home. Sasa mzee kunitafuta home nikaenda exile. Kwenye hiyo plot nienda exile ndio nikapatana na huyo mrembo mwingine.
Okay.
Sasa unaona niko exile sasa nimepatana na huyo mrembo. Alikuwa best. Sasa mistari nini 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 nini.
So you miss your first girlfriend, yule ulikuwa umuoe. Going back. Anyway, kwa sababu ya muda John, kwa sababu ya muda unaweza kutoa ushauri gani
Sasa kwa time, kwa sababu ya time mi
kwa kijana na kusikiliza yuko kwa uhalifu, you know?
vija
I'm sure wakati ambapo wewe ulikuwa uko kwa uhalifu, ulikuwa unasikiza radio? Would you listen to radio?
radio.
Mlikuwa na time ya radio?
Radio tunapenda, msee yuko ile anapenda radio sana.
Okay.
Sana sana.
Sawa. Sasa zungumza na msee ako aire na ni mhalifu. Sasa hivi nakupatia nafasi, zungumza naye yani one to one. Anasikiza mtu ako kwa uhalifu na yuko aire saizi, anangoja masaa yake ya kwenda kuingia tena kwa uhalifu.
Mimi
Ongea naye.
kitu naweza sema kwa labda sahi kwa mavijana, juu sahi najua hata shule sahi haziuko, sahi tuseme hata shule haziuko. Kwa kijana, kitu ya kwanza kama ndoa za mapema wasee waachane nayo. Juu maybe kijana uko na 17 years, ghetto hizo ni issues ziko sana sana, watu hupenda kuoana sana ghetto.
Aki?
17 years sahi mavijana wanataka kuoana, mademu wa 14 years mtataka kuolewa. Na bado msee atakuta amejiingiza kwa shida. Juu ukipata mtoi ukiwa na 17, unapata ule mtoi, huo dem ni mlevi, mama anakula muguka, da naye ni wa muguka. Sasa hata huo mtoi malezi yake bado inakuwa ni shida sana. Na hiyo ndio kitu itatuma msee aibe, juu uko na familia na huna kazi.
Mm.
Ushachukua mtoi wenyewe ako na mimba yako na huna kazi. Kwa hivyo vijana, kitu mimi naweza omba wachunge hiyo kumaria mapema na hizo tamasha mingi wachane nazo.
Okay. Mm.
Na mbogi, yani hizo ati kikosi kikosi hiyo kikosi ati wewe ni wa mbogi sijui nini nini nini, hapana. Tulia tu. Tulia, God atakuletea riziki.
Amen. Tuko pamoja.
Na ile naweza malizia, maybe wasee wanaweza sikia. Unajua wasee huko mtaani wanaonaga mimi nimetoka rehab, ndio nimetoka rehab.
Mm.
Na maybe unaweza kuwa wewe ni mlevi sasa hivi na ati unakunywa sijui zinakushika, kwenda rehab sio rahisi. Juu kwenda rehab inagharimu pesa mingi sana. Mimi ni msee amenitolea do msee, na mimi rehab nilikuwa nalipiwa kila mwezi 30.
We.
Sasa msee asijifanye ati afikirie ati kuna labda ni Mungu tu alitokea nikapelekwa na huyo Countryman rehab. Na nikapata msee alikuwa ananisponsor, alikuwa ananilipia 30, na ujue nilikaa mwaka mzima. Ukipiga hiyo hesabu ya hizo pesa, hiyo ni pesa mingi.
It's expensive. Hakika.
Huyo msee sasa mimi naweza sema msee asitaki ati ile maisha ya kupelekwa rehab.
Okay. Safi John, asante sana. Imekuwa fun ku hang out pamoja. Nasema asante sana eh.
Nashukuru.
Safi.